Same CS wa labor mwenye hajapatia vijana kazi anataka watu wa save. What are you saving? By the end of the day we can be hard working youths, na if we don't make it, kuna msee atasema we were lazy. Kuna huyu CS wa labor,
CS Mutua.
The former Machakos governor.
Aha. Mutua amesema nini?
Ameona ni kama ameona pesa imejaa town, akaambia Wakenya, hebu anzeni kusave.
Hiyo pesa yenye inapeanwa.
Actually amesema ana introduce law ya kuencourage people to save money.
Sasa tuna save pesa gani? Tuna save pesa gani, Mutua?
That is the big question, CS.
Mutua, tuna save pesa gani? Sisi hatuna kitu. Pesa yote yenye tunatengeneza serikali inachukua. Ina fill zile empty coffers. Tuliambiwa we tighten up our belts.
Our belts.
Tujaribu kufill zile empty coffers zenye hii government ili nini. Hata saizi we are not three quarter.
Me I don't know kama CS anakuanga the same same country, because the other day niliona Inject party leader Morara Kebaso aliita watu Uhuru Park, watu wenye wako jobless.
I don't. By the way, walija.
I don't know, si askari walikuwa huko. Askari ndio walijaa, I guess.
Askari walikuja wakajaza.
So sijui hawakuwa job ama I don't know.
Askari ndio jobless.
So the thing is, let us be serious as a country. CS Mutua, kuna wasee wana survive on one meal
A day.
A day. Na hao ni watu wenye wana live hand to mouth.
They are living Wanaearn kitu hapa less than a dollar wananunua food.
Employment rate ya Kenya iko very high. Watu hawana do. Una save kitu yenye huna.
Unemployment.
How can you save something that you don't have?
Unemployment rate ya Kenya iko very high. CS wa labor, take that.
And one thing I can tell the CS wa labor, let me tell Mr. Alfred Mutua. The other day, you called unemployed Kenyans wakuje pale KICC. Ati umewatafutia jobs abroad and they were paying like 60,000. Do you remember when KICC ilijaa?
Ilijaa.
Watu wakaambiwa waende Kabete
Waende Kabete.
Polytechnic. Ndio because huko ndio kuna uwanja.
Ku wajaze huko. Wakuwa accommodate.
Wapatiane papers.
For real?
So
Alizungusha watu hiyo design.
okay, siweke hapo kwa comment kama ulikuwa hapo KICC ukitafuta job. And the same same CS wa labor mwenye hajapatia vijana kazi anataka watu wa save. What are you saving?
Na unajua there were some claims kuna watu wenye walilipa hizo nini hizo hizo 60 Gs na they went through those interviews wakaambiwa wamepita vitu kama hizo na up to date they are jobless.
60 Gs. Na hawajawahi pata job. I wonder
Wanatafuta job bado.
Kenya kupata
Hizo pesa zao zilienda wapi by the way? Walirudishiwa?
nani anakurudishia? Ulipea nani? Who did you give the money?
Sasa hapo kuna kakitu, kuna kashida.
Ulipatia nani do?
By the way, kama you are such a person, hapo kwa comment section unaweza tuambia kitu.
Kuna one thing, CS wa labor, enact laws that can favor employment. Angalia the where we can absorb our youthful. Unajua this government huwa inasema the only thing that wanajivunia as Kenyan youths, we are very vibrant. Unaona? Tuko na human resource. Unaona?
Youths.
Youths tuko tunapiga kazi.
Tuko na human resource.
Enda hapa tao. Watu wanajituma sana, ni makameramani, makamera.
Makamerameni wamejaa kuliko wenye wanapigwa picha.
Ama wanaona kuna doo inatengenezwa hapo.
Ai, hapo lakini ukipiga math vizuri unaweza pata kakitu. Ukiwa na watu wako, ukiwa na niche utapata kakitu.
So the thing is, let the government be serious for once.
But ile kitu inanibona hiyo story ya nini yao kamerameni wenye wanapiga hapo hivi nini?
Picha tao.
Mapolisi wanakulia deadly. Walishatafuta avenue ya kuomba za macho.
Za macho. Wewe sitakusumbua.
Wanakula. Imagine huyo kijana hata ni kama ako kampo, hata ni kama amenunua hiyo nini.
Amehaya kamera.
Hata acha kuwa amenunua na pesa ya HELB. Na akachangiwa na kijiji, anunue kamera. Alafu akanunua kamera, akanunua lights, Godox TT600, ana ofisi, ana mahali, ofisi yake ni hapo hapo hivyo.
Hana ofisi. So ako kwa street.
Alafu anunue hizo equipment zote hivyo na all that money, alafu wewe unakuja kufanya nini?
Ati kusema whatever. Anyway, Kenyans wamesema hivi.
Ati wewe unakuja unaanza kumwambia, Cheza kama wewe. Unajua wanasema cheza kama wewe.
Mkubwa, umepiga picha sana. Ati yeye tunajaribu.
Cheza kama wewe.
Sasa unataka afande aende hivyo?
Ah, unataka afande aende hivyo?
Sawa. Hebu guza mfuko uone kama kuna hata macho. So
Jameni, jameni. Kama wewe ni photographer pale street bwana, unajua vile unakapitia, tuambie hapo hivi experience yako na karao.
uko na pesa ya kusave?
Eh?
Uko na pesa ya kusave?
Experience yako na karao hapo hivi chini, utuambie, utueleze amekutoanisha ngapi leo. Na wanakujanga.
There's one thing.
It's very painful juu hawakujangi mmoja. Mmoja anakujanga, unampea hata wakulangi 50 kioo so moja. Unampea yoki. Mwingine anakuja yoki, mwingine yoki. By the end of the day umepeana so tatu.
I think Sakaja alisema ilikuwa free.
Na ni kama umepeana ni free. Sakaja alisema ni free. So we thought.
Let me tell you something. Kuna one statement niliona online na ikanitouch sana. By the end of the day, we can be hardworking youths, na if we don't make it, kuna msee atasema we were lazy.
Na there is one thing that I know. It's either today utumie jasho yako to make money. Ndio at your age yenye hauna nguvu mingi sana, you will use money to make money. After all, I mean, if not so, you will continue. Unajua hardworking youth, if you work hard today, tomorrow, be sure you will use money to make money. You will use money to multiply money. But if you will not work hard today, kesho utaendelea tu kutumia jasho kutengeneza pesa. Si wewe utaenda tu kuchimba mitaro huko. Utaenda hizi kazi za mtaani za Ruto zenye sijui zilienda wapi. Hizi za kutengeneza sijui Nairobi River sijui gani. Whatever, hizo hizo zenye alipromise akasema watu wata apply hapo online na wafanye nini? Wapewe direct pass, hakuna mtu yako. Mlipata?
My parting shot on the Alfred Mutua and the laws, that is a wastage of time. Kenyans hawana pesa ya kusave. Just look for other avenues.
By the way, mi hata sina pesa ya kusema.
Angalia watu wenye wameenda huku Gulf countries. Angalia kama maslahi yao inakuwa taken care of. Unaona? Mbona ufiri wanakapitia sana?
Na wengine wanakapitia.
So kitu yenye tunasema, basically there's no money to save.
Sure. If you have a wedding, you have event, you have anything that needs media coverage, wadau, Shutterbond. Shutterbond Studio got you covered. Unaweza call hii number itakuwa hapa hivi chini. Alafu mambo itakuwa mzuri, biashara tutafanya, hatuwezi kosana. Tutafikishana kileleni vizuri sana. Shutterbond itakupea picha mzuri sana kwa hizo event zako.
Guys, kama ulivyosikia, this episode is proudly, fully sponsored by Shutterbond Company. So in case you want coverage for your any event, ruracio kwanza.
Anachapa picha huyo jamaa.
Hiyo kitu yenye unataka ikuwe covered, mwambie namba ndio hiyo.